Leo nitaenda kusema mambo mawili. Mawili tu leo. Nina mambo mawili tu. Na mambo mawili. Mambo mawili tunapoelekea kumaliza mwaka. Hii ni Jumapili ya mwisho kabisa. Na haya mambo mawili nataka uyaelewe na kuyashikilia. Ama uyaelewe na kuyafanyia kazi haraka kwa dharura. Kwa hiyo hicho ndicho kichwa cha somo la leo, mambo mawili tunapoelekea mwishoni mwa mwaka. Haleluya. Haya mambo natamani kila mtu ayajue, na ukiyajua leo yawe ni desturi yako. Haleluya. Jambo la kwanza ni kufanya tathmini ya kiroho. Kufanya tathmini ya kiroho ili kujua ni wapi ulipopungua panapohitaji matengenezo. Kufanya tathmini ya kiroho kujua ni wapi ulipopungua, ili tathmini hiyo ikusaidie kufanya matengenezo. Unajua, maisha yenye mafanikio ni maisha ambayo mwamini anajitathmini, ikiwezekana hata kuruhusu na watu wengine wa kutathmini, ikiwezekana. Kitu ambacho hata Yesu alikifanya, akauliza, kwani huko watu wananiita mimi nani? Ni tathmini. Tathmini nzuri sana. Lakini kwenye tathmini itakusaidia kufanikiwa, lakini uwe tayari pia kuambiwa. Kwa sababu unaweza kuwa unajidhani ya kwamba watu wanakuona we Yesu, kumbe watu kule nje wanakuona we Yeremia. Uwe pia tayari kusikia tofauti na vile unavyojiona. Unaweza ukajiona kabisa mimi nimeacha enzi na mamlaka, nimekuja duniani. Lakini kumbe watu wanakuona kama ni mmoja wa manabii. Yaani wakikuona wewe na Elia wanaona ni sawa tu. Ndipo hapo inakupa kazi ya kujua ufanye nini kutokana na tathmini utakaopewa. Haleluya. Lakini tathmini ya kwanza ni ile tathmini ambayo mwamini anapoenda msimu, kwa sababu kuna misimu mingi sana. Ipo misimu ya pamoja, ipo msimu wa mtu binafsi. Mungu anaweza akakupitisha kwenye msimu wa hofu, ukajikuta unatamani kukaa karibu na Mungu kwa sababu ya ile hofu unayoipitia. Ni msimu. Ukiona wenzako wanacheka unashangaa, hawa watu wanachekea nini? Wana furaha gani hawa? Ni msimu ambao mtu anaweza akawa anaupitia yeye. Lazima kuwa makini sana. Hata ile misimu ya mtu binafsi anayoipitia, ni vyema sana kufanya tathmini. Ni vyema sana kufanya tathmini. Itakusaidia sana. Unaweza ukajikuta umepita kwenye msimu fulani hivi ambao umefanya mambo yote muhimu, lakini bado milango haijafunguka. Ni msimu unapitishwa. Milango imefungwa. Maombi umefanya, mifungo umefanya, milango imefungwa. Lazima ufanye tathmini. Na ndio maana kuna mazingira ruhusu kupitia mara moja, usiruhusu kupitia mara mbili. Kwa sababu ukifanya tathmini utaelewa ni wa mahali gani nililega, mahali gani sikusimama sawasawa, basi wacha nisimame sawasawa kama kanisa la Efeso lilivyopewa tathmini yake.
Akasema ninyi mmepoteza upendo wa kwanza, rudini mkaangalie ni wapi mlipolega, mkayafanya matendo ya kwanza. Akasema la sivyo naja na king'oa kinara kilichowekwa kwenu. Tathmini. Haleluya. Uiangalie maisha yako pale yanapokuzunguka, alafu unaangalia sasa hivi kwenye haya maisha hali inaendaendaje? Tathmini ya uchumi wako ikoje? Tunamaliza mwaka. Kumbuka mwaka jana, kumbuka mwaka huu. Hebu fanya tu ulinganifu wa hii miaka miwili. Hali yako ya uchumi ikoje? Mwaka jana ulikuwa unadaiwa, haudaiwi? Nilikuwa sidaiwi. Mwaka huu nadaiwa. Kwa nini mwaka jana sikuwa nadaiwa, mwaka huu nadaiwa? Ni tathmini hiyo inakusaidia sana kutengeneza mikakati ya maisha yako unapotathmini. Tathmini ndio inakupa nguvu ya kuliitia jina la Bwana mahali. Tathmini, tukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya pili. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19.
Wafalme wa Pili sura ya pili kuanzia mstari wa 19 nasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angali twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza.
Maji yake hayafai na nchi imezaa nini?
Mapooza.
Mapoza. Hapa akasemaje?
Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Angalia, uponyaji unaingia katikati ya malalamiko ya watu. Yale malalamiko yalitokana na nini? Tathmini ndio iliyofanya mtu alalamike kwamba maji haya ni mabaya, ardhi hii inazaa mapoza. Tathmini. Kuna watu wazuri sana wa kufanya tathmini, huwa nakutana nao. Hawakwambia mchungaji, hali yangu sioni kama inaenda sawa sawa. Nini naambia mchungaji, napitia hali ngumu sana ya madeni. Mchungaji, safari hii hivi naona kama ndoa yangu haina utulivu. Ni tathmini. Usipotathmini ni rahisi kuzoea na ukajikuta uko kwenye hali mbaya na usiamke hata kuomba, kwa sababu hujatathmini, haujaelewa ulitakiwa uwe wapi na sasa uko wapi. Tathmini ikoje? Mimi ndoa yangu ina misukosuko. Kwa nini kila baada ya siku moja inayofuatia tunagombana? Kwa nini? Unajua kuna watu wengine ndio maana mwanaume hadi anapata watoto nje. Yaani anakuja kushtuka mwanaume tayari ana watoto 10. Kuna vitu ambavyo natakiwa ufanye tathmini, unamwangalia huyu anarudi saa ngapi? Saa fulani. Okay. Alikuwa anafanya nini leo? Ni tathmini tu kwamba huyu kwa jinsi ninavyomuona amebadilika. Ukiona mtu amesema mume wangu amebadilika, ujue huyo ni mtu ambaye anayefanya tathmini, anaelewa siku fulani alikuwa hivi na sasa yuko hivi. Mbona yuko hivi? Kabadilika huyu. Alafu baada hapo unaanza kufuatilia kwa nini kabadilika. Alafu nakuja kugundua aha, ameanzisha maisha mahusiano mengine. Tayari unaingia kwenye maombi. Kama usingefanya tathmini, Usingejua kama imebadilika. Usingeuliza tatizo ni nini, wala usingeingia kwenye maombi. Lazima uwe mtu wa tathmini. Kwenye maisha lazima uwe mtu wa tathmini. Angalia uchumi wako. Mimi nahudumia watu wengine, watoto wadogo, tathmini zao si ndogo. Anakaa anasema kwa kweli maisha yangu ya kiuchumi ni mabaya. Yalianza mara nilipoacha kutoa fungu la 10. Maisha yangu yamegeuka. Hiyo pia na yenyewe ni moja ya uponyaji. Kujua kwamba ni nini kinaendelea. Sababu ya wewe kuwa maskini. Ghafla umeshaanza kuingia kwenye mikopo. Nini changamoto yake? Ile tu kuelewa ni tayari ni uponyaji wa kwanza. Tathmini itakusaidia. Na mbaya kuliko yote ni maisha ya rohoni. Maisha ya rohoni ni kitu cha ajabu sana. Unakuwa bila kujijua na unaanguka bila kujijua. Kitakachokuponya usianguke ni tathmini yako ya mara kwa mara juu ya maisha yako ya rohoni. Usipotathmini mara kwa mara utajikuta ulishaanguka. Maisha ya rohoni ni kitu cha ajabu sana. Unakuwa pasipo kujijua, sawa sawa, na unaanguka pasipo kufanya nini? Ni kama vile unaweza kuwa mzee mpaka watu wakushtue, siku hizi umekuwa mzee, ndio unajigundua. Huko ndani sio kwamba tumbo likiuma ndio uzee unaingia. Hakuna kinachoendelea, lakini kuna namna unakuwa mtu mzima. Hauelewi umekuwaje mtu mzima. Tukikuuliza kilitokea nini toka ulivyokuwa mdogo mpaka ulipo hapo, huelewi. Unaona tu mambo yanaenda. Unaona tu ngozi unaifinya wala haiumi. Tayari unajua hapa nishakuwa mtu mzima. Maana yake nini? Tathmini. Lazima uelewe maisha rohoni ni kitu kibaya kwenye kukichunga, kwa sababu kinakuwa taratibu, sio kitu cha siku moja pa, na kinaanguka taratibu. Na ndio maana mimi nikisikia mtu ameanguka kiroho huwa sishangai. Kwa sababu gani? Anguko la kiroho mpaka uje ushtuke umeshaanguka. Ila mtu anayefanya tathmini ni rahisi kujua kwamba anaanguka, kwa sababu tathmini ndio inamsaidia. Anaangalia, anaona hapana, mbona siku hizi maombi nahangaika sana, mbona naomba kwa shida? Ni tathmini hiyo. Mbona neno nasoma kwa shida? Mbona ibada nikihudhuria ibada mpaka najiuliza, mbona ibada kama mimi ndio naona ibada ngumu nzito? Tathmini yako. Kwa nini mara ya kwanza ibada unaifurahia, saizi hauifurahii? Tathmini ya maisha yako, angalia unasoma neno kwa namna gani, unaomba kwa namna gani, je, mwendelezo wa mambo ya kiroho yakoje? Je, commitment, yani ile hali ya kujituma ikoje? Yote inaweza kukupa tathmini ya kwamba niwe makini naanguka. Kwa sababu sasa hivi kuomba hadi mtoto anakukumbusha, mama tuombe, mama, unakapotezea, mama tuombe kabla tujaenda kulala, unakapotezea. Baadaye sasa karoka anaanza kukusuta, hadi mtoto amenishtua, labda ni malaika. Sio malaika, unakumbushwa kwa sababu mtoto yuko juu kiroho kuliko wewe, ndio maana kushtua. Aliyemfundisha mtoto ni nani? Ni wewe kipindi uko juu. Saizi kwa nini mtoto anakukumbusha? Kwa sababu haupo juu tena, umeshuka. Uko wapi? Chini. Ulishuka lini? Huwezi jua mpaka ufanye tathmini. Ulishuka lini kiroho? Huwezi jua mpaka ufanye nini? Na ukizubaa, usipofanya tathmini, unaweza ukashangaa umeanguka mpaka umekuwa mganga wa kienyeji. Hilo sio anguko, linaitwaga pinduko. Linaitwa nini? Pinduko. Na mimi kama mtumishi wa Mungu nayefanya kazi kila siku, inawezekana kabisa. Inawezekana ukaanguka mpaka ukawa mganga wa kienyeji. Inawezekana kabisa. Kuna watu kisemaje wanasema shindwa, shindwa, shindwa. Wewe usinifunge.
Jitathmini. Hata ukisema shindwa, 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 siwezi kuwa mganga kienyeji. Shindwa, tuliambiwa tu tunayafuta. Shindwa. Wewe sikia, fanya tathmini yako ya maisha mara kwa mara. Anguko linakujaga taratibu na kuinuka na kwenye kunakuja wapi? Taratibu. Kuwa makini, kuwa makini. Kwa sababu maisha ya rohoni sio tukio la siku moja. Maisha ya rohoni sio tukio la siku moja. Maisha ya rohoni ni maisha. Maisha ya rohoni ni nini? Ni maisha. Ni kitu kinaitwa maisha, kwamba ni kila siku. Ni kila siku. Tafakari yako ya maisha yako ni muhimu sana. Tathmini. Unakumbuka mwaka jana eh? Unakumbuka mwaka jana ratiba zako zilikuwaje? Unakumbuka mwaka huu ratiba zako zikoje? Chukua ratiba za mwaka jana, pambanisha na ratiba za mwaka huu, utapata tathmini uko wapi. Umeongezeka ama umepungua? Na kuambia hivi, hata usipojipima wewe, mbingu zitatupima. Kwa sababu hata mfalme alipoiota ndoto akauliza maana yake, akaelezwa mene mene tekeru na peres. Sawa sawa, umepimwa kwenye mizani, umekuta umefanya nini? Umepungua. Ni mizani gani? Ni mizani ya kiroho. Kwa kupimwa kwenye mizani ya kiroho ni kitu cha kawaida sana katika ufalme wa Mungu. Mungu kutupima ni kitu cha kawaida sana. Mwambie jirani yako, kupimwa katika mizani ya kiroho ni kitu cha kawaida sana. Yaani vitu vingine unaweza kuanza kujipima tu vile ambavyo yani ibada imeanza ulivyochoka. Yaani umechoka kabisa. Ujue kuna mahali. Na mwingine unajikuta ibada inaendelea umechangamka. Ni nafasi katika ulimwengu wa roho. Kuna nafasi ukikaa ibada zikiwepo unachoka. Kuna nafasi ukikaa ibada zikiwepo unachangamka. Ni nafasi katika ulimwengu wa roho. Nafasi katika ulimwengu wa roho. Lazima ujijue uko kwenye nafasi gani. Sasa hivi uko kwenye nafasi gani? Ni tathmini kubwa sana ya kiroho na ni muhimu sana. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu iko hivi, naomba ule ubao. Iko hivi, iko hivi. Unaona mstari huu? Kuna kitu kinaitwa kwa Kiingereza danger zone. Unaelewa hii? Danger zone. Danger zone kwa Kiswahili ni ukanda wa hatari. Sawa? Danger zone. Ukanda wa nini? Wa hatari. Na kuna kitu kwa Kiingereza kinaitwa safe zone. Huu ni ukanda salama. Ukanda salama. Sasa katika ulimwengu wa roho kuna safe zone na danger zone, ama ukanda salama na ukanda wa hatari. Sawa sawa? Sasa hizi ukanda wa hatari na ukanda salama ya wewe ndio unaojua. Hakupangii mchungaji kwamba pita kule salama, danger. Ni wewe ndio unayejua. Unaweza ukaangalia maisha kwa ujumla, ukiona unaomba kwa shida sana, uko wapi? Piga kelele. Uko danger zone. Hapa maombi ya kung'ang'ana sana. Sawa eh? Kung'ang'ana sana. Ukiona unasoma neno wapi unasinzia? Uko wapi? Uko wapi? Danger zone, ukanda mbaya na wa hatari sana. Hawezi hata kuomba. Maombi ya shida. Sawa sawa.
Ukiona kanisani unakuja mradi uonekane tu kwa kiongozi wa seli, ujue uko wapi? Uko danger zone. Masuala ya ibada. Ibada za shida. Ukiona unaomba unatiririka mpaka unafurahi, uko wapi? Hapa wepesi. Sawa sawa. Saa 9 unaamka kuomba bila shida, uko wapi? Asante. Maombi ya usiku, ratiba nzuri. Sawa sawa. Okay. Na mengineyo. Sasa iko hivi. Hizi ni tabia tumeziainisha ambazo ukiziona unaanza kujua uko upande gani, tabia. Lakini ukiachana na tabia tulizoziainisha, kuna matukio. Nini? Matukio. Hapa kwenye safe zone, kwenye safe zone. Sawa sawa. Kuna namna magonjwa hayawezi kuvuka. Sawa sawa. Magonjwa yanapigwa. Sawa sawa. Amani kwenye ndoa na maisha ya kawaida. Sawa sawa. Unakuta hurogeki. Ufanye nini? Hurogeki. Sawa sawa. Unakuta waliokusema vibaya wako 10, mmoja anachoropoka kuja kukupa taarifa. Wenzako wanakusema vibaya, ujue ni kwa sababu uko kwenye nini? Kwenye safe zone, kwamba waliobeba hila wanaangamia. Sasa anaangamia. Huku danger zone, ukishaanza kuona hata maombi yenyewe yanasuasua, ujue huku kwanza unarogeka. Sawa sawa. Unarogeka hata na mchawi anayeanza kazi leo. Sawa sawa. Wewe ndio kituo cha majaribio. Sawa sawa. Kituo cha majaribio. Lakini pia unakuta kuna magonjwa na mateso hapa. Kuna hofu za kila aina hapa. Sawa sawa. Sasa haya ni tabia ambazo mtu anakuwa nazo. Haya ni matukio ambayo unakuta ukiwa kwenye danger zone, unajikuta leo shangazi mchawi anakuloga, unashangaa magonjwa na mateso yanakuwa yanakuandama, unajiona kuna hofu za kila aina ziko hapa. Unajua kabisa hapa niko kwenye ukanda huu wa danger zone. Sawa sawa. Lakini unajikuta huku magonjwa yanapigwa. Sawa sawa. Amani kwenye ndoa, hurogeki, hila zinashindwa. Sasa point inakuja hivi, point inakuja hivi. Kuna nyakati huhitaji kuombea uponyaji. Sawa sawa. Kuna nyakati chukua hatua, pambana, toka hapa njoo hapa. Tunaelewana vizuri? Toka hapa njoo hapa. Unakutana na vitu ambavyo sasa madeni yasiyolipika. Sawa sawa. Kuna madeni yasiyolipika. Sawa eh? Hapa unaweza ukawa unapambana na madeni yasiyolipika, namna ya kulipa madeni, lakini njia rahisi ya kutoka kabisa kwenye madeni ni kutoka wewe, kuliko kuombea madeni yafutike ukiwa hapa. Ni ngumu sana madeni hayakufutika. Ni kama utafuta yanaanza mengine, unakopa ili ukalipe deni. Hilo sio, hujafuta deni hapa. Ili madeni yaondoke, usiombee madeni ukiwa kwenye danger zone. Hama kwanza, njoo huku. Ukisha hama huku, haya madeni huku hayana uwezo kukaa. Hakuna kiti cha madeni huku. Sawa sawa. Hama toka huku njoo huku. Ukija huku hakuna kiti cha magonjwa huku.
Kwa kuna nyakati ambazo unatakiwa kuhama. Utajuaje kwamba uko huku? Lazima kifanyike namba moja ninayofundisha siku ya leo. Tathmini. Tathmini. Tathmini ndio inayokuonyesha kwamba mimi maisha yangu na misukosuko ambayo naipitia, dhoruba nazozipitia, yawezekana kwa 100% nipo kwenye danger zone. Unaanza kurudi, unaenda kwenye safe zone. Unaondokaje kwenye danger zone? Biblia inaeleza ya kwamba rudi kaangalie mahali ulipoanguka, kayatende matendo ya kwanza. Utakapotenda matendo ya kwanza, upako utakaotoka kwenye kuyatenda matendo ya kwanza utakuvuta, utakupeleka huko. Ni mafuta yatakao kuvuta. Ni upako utakaofanya nini? Utakao kuvuta kutoka hapo kupeleke wapi? Hapa juu. Haleluya. Bwana Yesu akutie nguvu, nisikilize kwa wepesi. Bwana akutie nguvu, nisikilize kwa wepesi. Haleluya. Hivi ninavyoongea kilichokushikilia kinakuachia kwa jina la Yesu. Upate wepesi wa kunisikiliza. Haleluya. Lazima mtu mmoja atoke hapa. Na hapa ni mahali pa hatari, uwanda wa hatari, ambapo ukizubaa mahali pasipo pakufa unafia hapa. Haleluya. Hapa. Na kama umehamia hapa, hata kama unataka kufa unaishi. Haleluya. Hata kama ulikuwa unataka kufa unafanya nini? Hapa pana uzima. Yesu anajitambulisha kama yeye ni uzima. Unapompokea Yesu unapokea uzima. Kuna vitu ambavyo ukivipokea unahamishwa. Na ndio maana Biblia inasema hivi, tulihamishwa kutoka katika utawala wa kumilikiwa na giza tukapelekwa katika utawala wa pendo la mwana wake. Hapa ukipelekwa utawala wa pendo la Kristo unakaa hapa, unaanza kuviona vitu tofauti, unaanza kuona vitu vigumu kama ni rahisi, unasikia maombi, unasikia amani. Hapa using'ang'ane kuombea ukiwa hapa. Ondoka, njoo ombea hapa. Haleluya. Njoo ombea hapa. Safe zone. Inaitwa safe zone. Haleluya. Inaitwa nini? Safe zone. Ukiwa kwenye safe zone, hakuna kitu unakiona kwa hali halisi. Kila kitu unakiona kwa muujiza. Amen. Kama uchumi wako umekuwa mgumu sana, usiombee uchumi kabla haujahama kwenda kwenye eneo jingine. Haleluya. Usiombee uchumi kabla hujafanya nini? Haujafanya tathmini ya kuhamisha kutoka hapa. Lazima ujielewe uko wapi, wewe ni wapi. Haleluya. Yaani hapa ninavyoongea kuna mwingine kabisa anajijua mimi ni wa wapi pale. Haleluya. Mimi ni wa wapi pale. Ukiangalia kwa mfano swali, wepesi wa maombi, wewe ni wa wapi? Wanda watali. Bora muongee ukweli. Kwenye kusoma neno tukupeleke wapi? Mwaka huu umemaliza vitabu vingapi? Mwaka huu umemaliza vitabu vingapi? Wewe sema tukupeleke wapi? Tukupeleke kwenye danger eh? Aha. Faida ya kujua hapa pia, kujijua huko hapa ni vizuri kujijua. Haleluya. Kujijua huko hapa ni nini? Na ndio niwaambieni wapendwa, hiki kinachowafundisha ndicho kitakachobadili maisha ya watu. Yaani lazima ujichunguze, ujijue uko wapi. Unaweza kukaa hivi kadhani watu wote humu ndani wana madeni, kumbe wewe peke yako. Umeelewa? Na ukakaa hivi ukasema ni hapa, hapa ni lazima hapa wote tutakuwa tunadaiwa hapa. Sikia. Tathmini unaifanya wewe. Wenzako sababu wanakimbia madeni. Wakati wewe unakopa, wenyewe hawakukopa. Kwa hiyo mkini unayedaiwa ni wewe peke yako. Sasa mwingine anaweza kakaa hivi akasema bwana hakuna aliyekuwa kwenye ndoa ambaye ni salama. Watu wote wanapigana. Kumbe unapigana peke yako. Kumbe unapigana.
Yaani wanaume wote baba yao ni mmoja. Kumbe mume wako baba yako, baba yake ni baba yake. Lakini ukijitathmini ni rahisi sana kujua uko wapi. Haleluya. Penda sana kujitathmini. Ujiangalie maisha yako ya kiroho. Halafu uone kuna nyakati utaacha hata kulalamika. Kuna nyakati utagundua kwamba kumbe hukusimama mahali ulipotakiwa kusimama. Haleluya. Kuna nyakati hautalalamika, utagundua kwamba hukusimama mahali ambapo. Na niwaambieni kitu kimoja wapendwa. Kati ya kitu shetani huwa anashughulika na mtu ni mtu kutokurudi kwenye nafasi yake. Hey! Mnanielewa vizuri? Moja ya kitu shetani anashughulika nacho, anamtengenezea matukio ambayo hawezi rudi kwenye nafasi yake. Kwa ni mbaya sana kudhani ya kwamba shetani ni mzembe mzembe. Mbaya sana kumdharau shetani. Wacha mafuta ndio yamdharau shetani, ila wewe ogopa sana kukutana na shetani. Kwa sababu akija anakuja akiwa amesha kusoma, amekutathmini. Sasa kama shetani akija kurusha bomu anakutathmini, wewe kama hujitathmini, mbaya sana. Shetani akija anajua udhaifu wako, anajua. Na kazi ya shetani anakutathmini, anajua aingilie wapi, na anajua akikutoa kwenye hiyo nafasi urudi tena. Na ndio maana anajua ni mahali gani Mungu hapendi. Angalia, ngoja nikupe tu mchezo mmoja. Sawa? Shetani amekaa, anataka kumtoa Adam kwenye nafasi. Sawa sawa? Kimsingi picha ya shetani haikuwa kwa Adam, ilikuwa mbali sana. Kwamba maisha ya Adam hata baada ya dhambi. Tunaelewana? Aliamua kuyadhuru maisha ya Adam hata baada ya nini? Akaangalia akasema hivi, Adam nitamfitinishaje na Mungu, mtu ambaye anaongea na Mungu kama rafiki yake? Akasema hivi, huyu hamna kitu hapa cha kumtenga na Mungu isipokuwa maelekezo ya mti na matunda yake. Haleluya. Isipokuwa maelekezo ya mti na nini? Niambie. Kama sio Yesu kuturudisha kwenye nafasi, na mpaka hivi ninavyokuambia bado hatujarudi kwenye nafasi kwa 100%. Tumerudishwa kwenye nafasi, lakini si kama ile ya Eden. Ile ya Eden tutakuja kurudishwa tutakapovishwa mili mipya. Mpaka hivi ninavyokuambia nafasi yetu iliibiwa. Shetani aliiba nafasi. Na mpaka hivi ninavyokuambia, mpaka wanafukuzwa kwenye bustani ya Eden hawakuweza kurudi kwenye nafasi. Sikia nikwambie, ninapokuongelea kujitathmini, usidhani ukiondolewa kwenye nafasi huwa unarudi kirahisi. Hakuna kitu kigumu kama kurudi kwenye nafasi. Na ndio maana kabla haujaipoteza nafasi, linda nafasi yako kwa kujitathmini mwenyewe. Angalia maisha yako ya kiroho, angalia mwenendo wako, angalia vile unavyo struggle, angalia unavyopambana kufanya mambo ya kiroho. Halafu jirudie kwenye nafasi yako. Angalia hivi kwenye nafasi hii ambayo ninayo sasa hivi, je, nipo kwenye ukanda wa hatari ama niko kwenye ukanda salama? Kama maombi yenyewe sifanyi, kama mifungo wakati inatangazwa mifungo ya kufunga mimi wasifungi, ujielewe uko kwenye ukanda gani. Haleluya. Kwa sababu na mwingine akisikia mifungo anapiga makofi kweli kweli mifungo. Sikiliza sasa. Anaenda huko geza ndani huko, yeye ni kula tu huko, anajua hamna mwana HVC. Kuna wengine mwaka huu hawajafunga. Yaani licha ya kutangaza mifungo yote, kuna watu hapa kanisani yamkini hawajafunga mwaka mzima. Tafakarini njia zenu. Tafakarini nini? Tafakarini nini? Njia zenu. Maana kusema tafakarini njia zenu maana yake nini? Kujifanyia nini? Tathmini. Na yule nani Hagai alipoendea wale wakina Zerubabel na kina Joshua, akasema ninyi jitafakarini njia zenu. Mnapanda sana lakini hamvuni. Mnakula lakini hamshibi. Mnaota moto hampati joto. Hata mkipata mishahara mnaitia mishahara katika mifuko iliyotoboka toboka. Zitafakarini njia zenu. Maana yake nini? Jifanyieni tathmini. Kwa nini ulikuwa hauna madeni? Madeni yametoka wapi? Jifanyie tathmini. Haleluya. Mwaka huu baada ya tathmini, Mungu ataturejesha kwenye nafasi. Nataka mtu kila mmoja aende akajitathmini. Mungu anaenda kuturejesha kwenye nafasi. Hamnaga ujumbe unaokuja kumfurahisha mtu tu. Kila ujumbe umebeba muujiza. Nataka mtu mmoja aende akajitathmini. Ajiangalie ni wapi alipopungua. Haleluya. Ajiangalie ni wapi ambapo hafanyi vizuri. Jiangalie. Sawa sawa. Huu mwaka mambo yameendaje? Jitathmini. Fanya nini? Jitathmini. Haleluya. Na utakapojitathmini vizuri, utapata majibu kwamba kwa nini mambo hayajaenda kama yalivyotakiwa kwenda. Sasa hili ni la kwanza la kujitathmini. Nisema naongea mambo mawili. Amen. La pili linaloendana na hili la kwanza, la pili ni kuweka mikakati. Biblia inaeleza mikakati kama njozi. Tunapoenda tarehe 31, lazima kila mtu awe na plan ya maisha ya mwaka 2026. Na itawekwa pale, daftari zitawekwa pale. Tutaomba juu ya mipango ya mwaka 2026. Lazima iandikwe. Ili uweze kuwa na mipango, lazima ufanye tathmini sawasawa. Ukifanya tathmini sawasawa, unatengeneza mipango yako. Haleluya. Unatengeneza nini? Mipango yako. Kwamba kuna mambo gani ungeyatamani yatokee. Haleluya. Ratiba zako za maombi utaziweka vipi? Ratiba zako za neno utaziweka vipi? Mifungo yako binafsi itakuwaje ukiachana ile mifungo ya pamoja? Sasa ukishaweka mipango, ndipo tunasema unaishi kwa mkakati. Unaishi kwa nini? Kwa mkakati. Ukisoma kitabu cha Habakuki sura ya 2 ule mstari wa kwanza, naomba nisomee.
Habakuki sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu,
Ndiyo. Nitasimama katika zamu yangu.
nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Bwana akajibu akasema, iandike jonzi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Ndiyo. Ndiyo. Asante. Iandike nini? Njozi. Isomeke katika vibao, ili apataye kuisoma apate kuisoma kama maji. Njozi yako ya mwaka 2026 iandikwe, ili anayekuja kuisoma aisome kama maji. Mimi mwaka 2026 nataka kununua nyumba, nataka kununua kiwanja, nataka kuolewa, nataka kuoa, nataka kufanya hiki. Iandike, isomeke. Ile itakupa nguvu ya kutafuta nguvu kuifanya ndoto itokee, kwa sababu ipo kanuni pale. Anasema basi ashukuriwe awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yenu. Maana yake nini?
Kila njozi inatakiwa uwekezaji wake wa nguvu kuibeba ile njozi. Lazima isomeke. Haleluya. Njozi lazima ifanye nini? Isomeke. Na aisomae aisome kama maji. Haleluya. Na mbele pale anasema kwa maana ijapo kawia lazima itatokea. Iende katimize nini? Makusudi yake. Maana yake nini? Ni lazima mtu uwe na malengo ya mwaka. Ndio maana yake ukiandika njozi, uwe na malengo ya nini? Ya mwaka. Tujue huu mwaka unatamani nini kitokee. Swali, huu mwaka unatamani nini kitokee? Andika. Haleluya. Huu mwaka unatamani kitu gani kisitokee? Andika. Huu mwaka umechoka na kitu gani? Andika. Huu mwaka una hamu na kitu gani? Andika. Vyote vitaonekana kama njozi. Lazima itokee kwa wakati wake kwa jina la Yesu. Utakapoiandika, ukubwa wa ndoto au mipango ndio unaokupa hamasa ya maombi. Kwa sababu ndani yako utasikia kuomba mpaka mambo yatokee. Ni kama vile mtu aliyekusanya 500,000 anaweza akaiona ni kubwa, wewe wa nje unaweza kuona ni kubwa, lakini hujui anataka kununua nini. Wewe unaweza kuona 500,000 ni kubwa, lakini mwenzako kuna kitu cha milioni 20. Kwa 500,000 bado anaona kama ni hajafanya kitu. Kwa utaona anamuomba Mungu kana kwamba hajampa bado, lakini kumbe ategemeana na njozi anazoziona. Wewe ukipewa 500,000 ni miguu juu na kelele zote, kwa sababu huna njozi. Bwana akupe neema ukaziandike njozi zako, kwa sababu ni lazima zitimie. Lazima zitimie. Ni lazima apatikane mtu atakayeweka njozi zake, ajifanyie tathmini yake, uone ni wapi umepungua mwaka huu, ni wapi umepungua mwaka huu, ni wapi umepungua. Umeenda mlima mara ngapi kufanya maombi yako binafsi? Na hisi kuna wengine toka alivyotoka mwaka jana mwezi wa 12 ndio wanarudi wiki hii tena. Sasa au kuna grupu la watu ambao wanasubiriaga vitu vitokee. Yaani haombi, hana mpango, yeye anasema chochote Mungu atakachokileta leo sawa. Ni lazima ndoto ziandikwe. Kwa hiyo kuna mipango uliojiwekea mwaka 2026. Haleluya. Tengeneza mipango. Haleluya. Tengeneza nini? Mipango. Ishi kwa mipango. Upgrade maisha yako, yainue maisha yako. Mipango inaweza kuinua maisha yako. Amen. Mipango inaweza kuinua nini? Maisha yako. Maisha yako bado yana nafasi ya kuinuka. Haleluya. Maisha yako bado yana nafasi ya kuinuka. Lazima mtu mmoja ajitengenezee misimamo ya maisha yake. Iandike njozi yako. Cha kwanza, kajitathmini. Ni wapi ulipopungua. Cha pili, kaiandike njozi yako. Tengeneza mipango ya mwaka huu. Kama ulikuwa haujawahi kuifanya, tuna hizi siku ngapi? Mbili hizi. Hizi siku unaweza kuzitumia kutengeneza mipango yako. Ukishatengeneza mipango yako ya mwaka, uko huru. Uko huru. Adui hawezi kukugusa. Kwa sababu akija muda wote anakuta uko moto, unasimamia mipango yako. Haleluya. Ulishamsogelea kuku aliyetotoa? Eh? Shughuli yake si unaijua? Eh? Analinda alichozaa. Kuku yule yule asipokuwa na watoto, ukimsogelea anafanya nini? Anakimbia. Sawa sana wewe usipokuwa na maono, usipokuwa na mipango, shetani akikufanyia hapa uko geza mbio. Lakini ukiwa na maono hukimbii. Kama kuku mwenye watoto hakimbii. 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 Ukimsogelea ndio kwanza anapanua mabawa namna hii. Sawa sawa. Hapa anavikusanya vitoto vyake hivi, yupo tayari kupigana wakati wote. Kanisa la watu wenye mipango liko tayari kupigana na shetani wakati wowote. Ni kama kuku yuko tayari kupigana na mtu yoyote anayetaka kuja kuchukua vifaranga vyake. Kumbe muhimu ili tupate wapambanaji na wapiganaji, Lazima watu wawe na vifaranga. Katengeneze kifaranga chako leo, ili hicho kifaranga hautamwogopa shetani, kwa sababu utajua unachokisimamia ni kitu gani. Adui hawezi kukuchezea tena. Na hata mahali ambapo hauna nguvu, kupitia kutengeneza mipango, Bwana anaenda kukupa nguvu. Bwana anaenda kukupa nguvu. Mahali ambapo hauna nguvu, Bwana anaenda kukuinua tena kwa sababu ya mipango. Mungu huwa anapenda kuwainua watu ambao wana ajenda. Katengeneze ajenda ili Bwana apate kutembea na wewe. Haleluya. Ukishatengeneza ajenda, Mungu anapata nafasi ya kutembea. Mungu anapata sababu ya kutembea na wewe. Lakini kama hauna ajenda, unajikuta shetani akikutishia kidogo umekimbia. Ukiwa na ajenda, mwambia shetani, nitafia kwenye ajenda zangu, lakini huwezi kuiba ajenda zangu. Haleluya. Mungu abariki sana. Unaweza kusimama sasa.